Tungali mkoani Dodoma na sasa ni makao makuu ya Chama cha Mapinduzi CCM, ambapo wanachama zaidi wa Chama cha Mapinduzi CCM wameendelea kujitokeza mkoani Dodoma kuchukua fomu za kuomba kuteuliwa na chama hicho katika kuwania nafasi ya urais wa nchi katika uchaguzi mkuu ujao. Waliojitokeza hii leo mjini Dodoma kuchukua fomu hizo katika ofisi za makao makuu ya CCM ni mkurugenzi mkuu wa taasisi ya utafiti wa magonjwa ya binadamu NIMR, Dr. Mwele Malecela, pamoja na mbunge wa Nzega Dr. Hamisi Kigwangalla. Mwandishi wetu mwandamizi wa masuala ya kisiasa Marin Hassan Marin ana taarifa zaidi.
Baada ya uhai wa miaka 38 ikimudu kutoa marais wote wanne waliotawala nchi hii, CCM bayana inapita wakati tofauti mara hii kutafuta mgombea, ikisaka kada watano atakayesimama kuwakilisha katika nafasi ya urais katika taifa ambalo nalo linahitaji rais wa tano kwa matakwa ya kikatiba. Msururu wa makada ni wengi kuwahi kushuhudiwa kwa historia ya uhai wa chama hiki, ingawa kinaahidi haki kwa wote.
Usijali mtu cheo chake, rangi yake, dini yake, urefu wake, ufupi wake, wote lazima watendewe sawa.
Itaichukua CCM chini ya wiki mbili kuchuja na kutoa jina la mwisho, jina la mgombea, na kalenda itakuwa ni ya mwezi mmoja tu baadaye kuingia katika kampeni za uchaguzi mkuu. Hii ni tofauti na hotuba za waasi zilizowahi kusikika miaka ya nyuma, mgombea ajulikane miezi 6 kabla.
Mimi nafikiri kwamba ile dhana ya kuhakikisha mgombea ameuzika ni dhana muhimu. Na kuuzika si kwa sababu ana kasoro, kwa hiyo lazima ufanye jitihada, lakini kuwapa wananchi wa Tanzania na wapiga kura fursa ya kutosha kumfahamu na kumpima huyo mgombea ili waweze kufanya uamuzi katika kupiga kura, uamuzi ambao unazingatia kumfahamu yule mgombea.
Sayansi hadi siasa, utafiti hadi jukwani. Mwele Malecela, mtoto wa kwanza wa mzee Malecela, akanogesha zaidi kile CCM inachoamini demokrasi. Ni mwanamke wa pili kujitokeza kuchukua fomu ya kuomba kupendekezwa kuwania urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Mimi ninaamini kabisa kwenye mifumo, institutions, taasisi. Na ndio maana nchi za wenzetu hata kukiwa na mabadiliko ya serikali, hata kukiwa na mabadiliko ya uongozi, mambo yanaenda kwa sababu taasisi na mifumo ni imara.
Siku ya wanataaluma ikaendelea hapa na Daktari Hamisi Kigwangalla, mbunge wa Nzega, akaakisi zama mpya kwa kufika hapa kuchukua fomu ya kuomba ridhaa.
Ni lazima kwanza kwa sisi ambao tuko ndani ya CCM tulete mabadiliko ndani ya chama chenyewe, ili mabadiliko haya ya ndani ya chama yaweze kureflect kwenye mabadiliko nje ya chama, ndani ya umma, na hatimaye tuipate Tanzania tunayoitaka.
Historia ya Tanzania bado inaipendelea CCM kushinda kiti cha urais. Mabingwa wa mambo wanaarifu ya kwamba zama zimebadilika mno, hasa kutokana na uwepo wa vuguvugu la Ukawa, uelewa wa wananchi, lakini pia ufahamu uliopitiliza kwa sasa wa karibu wanachama milioni 7 wa chama chenyewe na hata majaliwa ya baadaye ya mwenyekiti mpya wa chama hicho. Na hii ndio inapelekea mimi na wewe kuendelea kujiuliza, je, ni kwengineko ama ni pale pale Dodoma itakayoendelea kutoa ajira nambari 1, urais? Marin Hassan Marin, TBC, Dodoma.